Gifti Dabo Dabo inalenga katika kusherehekea mambo mbalimbali ambayo katika mwaka huu wa 2023 tumeweza kuyafanikisha. Katika mwaka huu tulianza na baadhi ya kampeni. Kuna kampeni ambayo tuliita Cha Wote, ambayo tulianzisha mwanzoni kabisa mwa mwaka, katikati ya mwaka. Na katika baada ya kampeni hii ya Cha Wote, kipindi kile ilikuwa wateja wetu wanaweza kufanya miamala, ni kama hii ambayo ilikuwa ni ya kufanya miamala na kupata zawadi mbalimbali. Kwa hiyo pia tunafikia katika mwisho wa mwaka 2023, tumefanya mengi, na katika mengi tuliyoyafanya basi tuna haki ya kuweza kusherehekea na kusherehekea pamoja na wateja wetu katika kuwapa gifti, na pia mtu gifti hiyo iweze pia mtu kupata nafasi ya kumgiftisha mwenzake.
Nichukue nafasi hii kuipongeza Tigo Zantel pamoja na uongozi wote wa Tigo Zantel kwa kuendelea kubuni miradi mbalimbali na kuendelea kubuni mambo mbalimbali ambayo sio tu yanaisaidia kampuni kwenye mawasiliano, lakini kampuni pia inarejesha sehemu ya faida yake kwa wananchi. Katika miongoni mwa kampuni za mawasiliano ambazo zinaongoza katika kurejesha sehemu ya faida yake kwa wananchi ni Tigo Zantel.
Utaratibu ni kwamba tutakuwa na washindi wa kila siku, sawa? Tutakuwa na washindi wa kila wiki, tutakuwa na washindi wa kila mwezi, alafu tutakuwa na wale washindi wa jumla wale. Kwa hiyo promotion itadumu kwa muda wa siku 80, na mwisho wa zile siku 80 ndio tutatoa zile zawadi kubwa sasa, kwa sababu kuna zawadi hizi ndogo ndogo za bando, dakika, alafu kuna vifaa vya nyumbani kama mafriji, TV, lakini kuna ile sasa grand prize ambao ndo magari yale mawili kama nilivyosema awali, ambao ni magari mapya kabisa 0 kilomita.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa hii promotion ambayo imeletwa sasa ya MAGIFTI Dabo Dabo iliyoletwa na Tigo kwetu. Tunashukuru kwa sababu ni promotion nzuri sana, itatufanya tutoe na tuingize pia, na pia imekuja kwenye kipindi kizuri sana. Kama mnavyoona ni kipindi cha sikukuu, watu wanawasiliana sana, watu wanafanya biashara. Sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa tunafanya business online, tunatumia hizi line, tunatumia line ya Tigo. Kwa hiyo kadri unavyojiunga kifurushi ndivyo unavyopata zawadi. Kwa hiyo naona imekaa vizuri sana.
Tumefurahia na tumeipokea vizuri kwa sababu tumeenda katika msimu wa sikukuu. Hivyo tumeona kana kwamba tukifanya miamala mingi zaidi ya kuweka na kutoa kwa ajili ya kutumia wapenda wetu kwa sababu ya sikukuu, pia tutapata hizo zawadi. Tutapata kuna zawadi ya wiki na kuna zawadi pia ya hiyo gari itapatikana. Ninafurahia huduma za Tigo kwa sababu wanatukumbuka, wanarudisha fadhila zetu.
Kama ikitokea nikashinda, iwe gari, iwe fedha, sana sana natamani nishinde fedha. Nikishinda fedha, nitafungua wakala wa Tigo na pia nitamkabidhi mama yangu.
Tarajio ni kushinda, na kama Tigo walivyo ili shindano linavyojieleza ni kwamba matarajio yangu mimi ni kushinda, na nikishinda kama nitashinda gari hilo la pili nitampa nimpendaye, na kama nikishinda fedha nitaanzisha ama kuendeleza kile ambacho nimeshakianzisha ili kiendelee kukua.
Jina langu ni Aida Nikomba, ni mkurugenzi wa Tigo wa kanda ya Kusini, na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni yetu ya mwisho wa mwaka inayoitwa MAGIFTI Dabo Dabo. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, kampuni ya Tigo tumekuwa na utaratibu wa kutoa shukrani kwa wateja wetu kwa kuweza kutumia mtandao wetu wa mawasiliano wa Tigo. Na kama unakumbuka, mwezi Juni tulikuwa na kampeni yetu ya Chawote ambayo iliwawezesha wateja kushinda zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslim. Ile kampeni ilikuwa ni kwa ajili ya katikati ya mwaka ya wateja kujitathmini kuanzia mwanzoni mwa mwaka mpaka katikati ya mwaka, kujitathmini katika maisha yao. Tukawapa Zawadi mbalimbali ikiwamo fedha. Sasa tumemaliza mwaka, tunaelekea kwenye kumaliza mwaka, Tigo tunakuja na kampeni nyingine ya kuwashukuru wateja baada ya kujitathmini kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwishoni mwa mwaka. Kampeni hii kama nilivyosema hapo awali, nia ni kuwashukuru na inaitwa MAGIFTI DABO Dabo. Tukaona sasa mteja tunapomshukuru anakuwa na mpendwa wake. Kwa hiyo anapojishindia zawadi mbalimbali ikiwemo gari, lakini pia kuna pesa taslimu mpaka milioni 30, anaweza pia akamjumuisha na mpendwa wake kuenjoy hiyo zawadi. Kuna gari mbili, Suzuki pamoja na Toyota. Kwa hiyo moja atakuwa anatumia yeye, lakini nyingine anampatia mpendwa wake. Ndio maana ya MAGIFTI DABO Dabo. Lakini pia hii ni fursa kwa wateja wetu wa kanda ya kusini, mkoani Mtwara, Lindi pamoja na Pwani, kwa sababu katika mikoa hiyo wakulima wengi ambao wanafanya wana kilimo cha korosho, lakini pia kilimo cha ufuta na kilimo cha mbaazi, wameweza kupokea pesa zao kwa kutumia Tigo Pesa, malipo ya kilimo chao kwa kutumia Tigo Pesa. Wanapokea pesa zao na inawarahisishia wao kuweza kutumia ile pesa pindi watakapopokea zile pesa mara moja wanaweza kutoa miamala hiyo kutoka kwa mawakala wetu waliokuwepo nchi nzima na kuweza kutumia pesa zao. Kwa hiyo wale wakulima sasa wanavyofanya ile miamala ya cash in, cash out, lakini pia wanaweza kujinunulia vifurushi sasa hivi wanajiwekea nafasi kubwa ya kushinda.
Kwa majina anaitwa Kulwa Mbena, ni meneja ya Tigo Mtwara mjini. Sisi kama viongozi wa mkoa tulichojipanga ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wanafahamu vizuri kuhusu MAGIFTI DABO Dabo, kupeleka uelewa kwanza. Wakishafahamu uelewa wa MAGIFTI DABO Dabo, ina maana watashiriki vizuri. Kushiriki kwa namna gani? Kwa namna kwamba wataweza kununua vifurushi, wataweza kufanya transaction kupitia Tigo Pesa ili kujitengenezea nafasi za kushinda. Na nafasi za kushinda ni kubwa kama tulivyosikia hapa. Kuna washindi wa kila siku, kuna washindi wa kila wiki na wa kila mwezi. Na kuna zawadi ya grand prize tunaita, ambayo kuna gari ya aina ziko mbili, kuna Suzuki na Toyota. Endapo mtu anashinda Suzuki, anapendekeza nani apate hiyo Toyota. Kama ameshinda Toyota, anapendekeza nani apate hiyo Suzuki. Pia kuna safari za kwenda Dubai na Zanzibar. Ni kuomba ni wateja wetu wa mkoa wa Mtwara, wadau wote mbalimbali, washirika wote wa Tigo kushiriki katika hii kampeni yetu ya MAGIFTI DABO Dabo. Sisi tunafurahi au tunapenda zaidi kuona hizi zawadi zote zinakuja katika mkoa wetu, sababu magari yapo, tunaweza tukapata. Kuna hizi zawadi za kusafiri pia tunaweza tukashinda. Kwa hiyo niwaombe wadau, wateja wetu wote washiriki zaidi katika huu mkoa wa Mtwara ili tuweze kuleta hizi zawadi nyumbani kwetu huko Mtwara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.